Huu. Lakini nianze kwa kuwapongeza Wananjombe kwa kulinda na kuzitunza afya zao. Mheshimiwa Rais, nikiangalia viashiria vikuu vya afya kwa mkoa wa Njombe, kwa kweli wanakwenda vizuri. Hongereni sana Wananjombe, kwa sababu nyie ni wazalishaji, na Mwalimu Nyerere alisema mtu ni afya. Bila afya njema hamtaweza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kuhusu sekta ya afya kwa mkoa wa Njombe, wameongea waheshimiwa wabunge, ameongea mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ameongea kaka yangu rafiki yangu Mrisho Mpoto. Samia Suluhu Hassan ni mtu wa vitendo, sio mtu wa maneno. Katika kipindi kifupi cha miezi 18 tumeona kazi yake kubwa na nzuri katika kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kubwa ambalo ninaliona wewe, sisemi kwamba kazi imekwisha 100%, bado tunahitaji zahanati katika baadhi ya vijiji, bado tunahitaji vituo vya afya katika baadhi ya kata, lakini kwa kiasi kikubwa umetekeleza uliyoyaahidi kwa watu wa Njombe. Wana Njombe, tumpigie makofi Rais Samia Suluhu Hassan. Deni ambalo limebaki, watumishi wenzangu wa afya, tunayo madeni makubwa mawili kwa Rais Samia na Watanzania. La kwanza ni kuhakikisha tunatoa huduma bora za afya na sio bora huduma. Mwananchi akija katika kituo cha kutoa huduma za afya, iwe ni zahanati, kituo cha afya, hospitali, lugha zetu na kauli zetu ziwe ni za upendo, ziwe ni za huruma, ziwe ni za kutibu. Hili lazima tuhakikishe tunalifanyia kazi. La pili, ubora wa huduma, tunazungumzia upatikanaji wa dawa pamoja na vipimo. La tatu, tunazungumzia muda ambao mwananchi atafika kupata huduma. Kwa Mheshimiwa Rais, hili tunataka kuahidi kwamba tutalisimamia. Lakini jambo la pili ambalo tuna deni nalo kwa Watanzania na kwako Mheshimiwa Rais ni kupunguza gharama za kupata huduma za matibabu nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, kama ulivyofanya kwenye mbolea na mambo mengine, sisi pia sekta ya afya tumeona tunao wajibu wa kuwapunguzia mzigo wa Tanzania wa kulipa fedha nyingi kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali zetu. Na jana nilieleza hivi, kumuona tu daktari unalipa 15,000 ni kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais, timu yangu tayari inafanya tathmini. Tutashusha gharama za kumuona daktari ili tuwaweze kuwapunguzia mzigo wa Tanzania kama ulivyotuelekeza, kwa sababu afya siyo biashara, afya ni huduma. Mheshimiwa Rais, nimalize jambo moja ambalo liliulizwa na wazee katika kikao chako na wazee jana, kwamba sera ya afya inasema matibabu kwa wazee wasio na uwezo ni bure, lakini kuna baadhi yetu tunakiuka maelekezo na miongozo ya serikali ya kuhakikisha wazee wasio na uwezo wanapata matibabu bure. Mheshimiwa Rais, nitumie kikao chako hiki kuwataka wakurugenzi wa halmashauri zote, waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwanza wazee wasio na uwezo wanapewa vitambulisho vya matibabu bure, na vitambulisho hivyo viheshimiwe. Sio mzee anakwenda kwenye kituo unamwambia leo dawa hakuna, wakati mzigo wa dawa umeshushwa jana. Kama dawa hakuna tunaweza kuelewa, lakini hatutaki visingizio visio vya lazima. Mheshimiwa Rais, niseme, lakini tunatambua kwamba bado pia tunahitaji kubeba gharama za kutoa huduma za afya ikiwemo kwa kina mama wajawazito. Kwa hiyo tunaamini kwamba bima ya afya kwa kila mtu itatusaidia pia kuondoa changamoto hizi za wazee wasio na uwezo, wajawazito pamoja na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kupata huduma za afya bila kikwazo cha fedha. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kuwahakikishia Wananjombe na kukuhakikishia wewe, sekta ya afya itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya. Tumesema hapa katika Mrisho Mpoto, Watu hawatakwenda Mbeya au hawatakwenda Dar es Salaam au Dodoma kwa ajili ya baadhi ya vipimo. Lakini limetoka ombi, kuna watu bado wanakwenda Mbeya kwa ajili ya kupata huduma za kusafisha damu, dialysis. Nataka niwaambie wananjombe, Rais Samia ni mtu wa vitendo, sio wa maneno. Huduma za kusafisha damu zitapatikana ndani ya mkoa wa Njombe. Hakutakuwa na haja ya kwenda tena Mbeya au kwenda Dodoma. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, mama wa kazi, mama wa vitendo. Nimalize la mwisho la mwisho kabisa. Bado tuna ugonjwa wa Uviko 19 nchini kwetu. Ili tuweze kuishi na ugonjwa wa Uviko 19 ni muhimu wa Tanzania tukapata chanjo dhidi ya Uviko 19. Na ukipata chanjo, hata kama utapata maambukizi, maana yake hutaumwa sana hadi kupelekwa kulazwa au kufariki. Kwa hiyo niombe sana wananjombe. Kitaifa, Mheshimiwa Rais, nafurahi kueleza kwamba hadi jana wamechanja Watanzania milioni 15.5 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, ambayo ni sawa na asilimia 50.53. Kwa mkoa wa Njombe bado kidogo mko chini ya wastani wa kitaifa, mko asilimia 46. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, niwahimize wananjombe kupata chanjo dhidi ya Uviko 19, na wiki hii Wizara ya Afya inashirikiana na wasanii na watu maarufu tayari wanaingia Njombe. Jumamosi kutakuwa na tamasha kubwa sana la mziki mnene. Wasanii wote maarufu watakuwa hapa Njombe ili kuwahimiza wanamjombe kupata chanjo dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo na kushukuru sana ndugu zangu wananjombe, na waomba sana tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu anajali shida za wanyonge, anawahurumia wanyonge, hususan kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Tuna vifo 23, tunaamini mwakani hatutakupoteza mwanamke mjamzito yoyote kwa sababu ya kubeba ujauzito. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Njombe oye!
Asante Dr. Mwigulu Nchemba.